Hali isiyo ya kawaida, kuna mwananchi mmoja anajulikana kwa jina la Petro Joseph Mtitu. Huyu ni mkazi wa Lusisi, kata ya Luponde, tarafa ya Igominyi, wilaya ya Njombe. Kijana huyu katika hali isiyo ya kawaida alimwaga mkewe na kudai kuwa anaenda kufanya shughuli zake za bodaboda. Kumbe huyu kijana alikuwa ana malengo tofauti, na matokeo yake alipotea kwa muda, na alipokuja kupatikana alikutwa tayari akiwa ananing'inia juu ya mti amejinyonga, na pale chini kulikutwa sumu pamoja na chupa ya konyagi, na inaonyesha kabla hajachukua maamuzi ya kujinyonga alikunywa sumu iliyochanganywa na chupa ya konyagi, na matokeo yake huyu mtu mpaka sasa hivi amefariki, na chanzo chake cha kifo ni kujinyonga. Na pale eneo walipokuta chupa ya sumu pamoja na chupa ya pombe ya aina ya konyagi, kulikuwa kuna pikipiki yake imeegeshwa pale, aliyeegesha ni yeye. Sasa tunajiuliza, mtu huyu yani hakuamini sumu aliyokunywa iliyochanganywa na pombe ya konyagi mpaka akaamua tena kujinyonga. Huyu mtu alidhamiria na alifanya maandalizi makubwa mno. Alisema nisipopatikana huku nitapatikana huku. Kwa hiyo jambo ambalo tunaliongelea sasa hivi, wananchi wa Njombe, hivi vitu mpaka lini? Tuachane na tabia za kujinyonga nyonga. Kama ni hasira ama ni mambo ya mila na desturi, hayo mambo yamepitwa na wakati. Kama kuna mila na desturi na kukatisha maisha, si jambo jema kwa utandawazi wa sasa hivi. Sasa hivi tunatafuta maisha, na sasa hivi tunatafuta huu utandawazi, tuende kwenye sayansi na teknolojia, na sio tuende kwenye mambo ya kuchukua sumu pamoja na pombe. Ukichanganya mtu anakufa. Hiyo ni akili ndogo tu na ni fupi ya kuwaza namna hiyo. Tusiwaze vitu vifupi, tuwaze vitu vya wakati ujao ambavyo tunaenda sasa hivi na dunia utandawazi inavyoenda. Lakini kijana huyu ameamua kujikatisha maisha kwa mawazo mafupi tu. Tunawasihi wanajamii, mnapomwona mtu yuko katika hali isiyo ya kawaida, jaribuni hata kumsemesha. Kijana huyu tumejaribu kuangalia historia yake, ni miaka 20 na mkewe ana miaka 19. Hawa ni vijana wadogo ambao tayari wameunda familia, na kama wana watoto itakuwa ni jambo ambalo linaanza kuleta ukatili. Mzazi wao kafa, akabakia mama, nani atawaangalia hao watoto? Kwa hiyo tunawasihi jamani, wananchi, vitendo vya kukatisha maisha kwa aidha kwa kujiua ama kwa kuua mtu mwingine si jambo zuri na si jambo ambalo linaleta picha nzuri katika jamii.